Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Moja kati ya taarifa kubwa ambayo imekuwa kwenye headlines za siasa ni taarifa kuhusiana na pingamizi ambalo liliwekwa na mgombea ubunge wa jimbo la Tarime mjini kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Esther Matiko dhidi ya mgombea wa jimbo hilo hilo wa ACT Wazalendo Kangoe Jackson Rioba. Yani mgombea wa ubunge wa CCM katika jimbo hilo amemwekea mgombea wa ubunge katika jimbo hilo hilo wa ACT Wazalendo pingamizi. Ilikuwa ni stori kubwa sana ambayo imejadiliwa. Sasa majibu ya pingamizi yametoka na yanaeleza kwamba Agosti 29 ndo msimamizi wa uchaguzi wa jimbo hilo Erastus Martinus Mbunga amemwandikia barua Matiko akimweleza kuwa sababu za kukataa pingamizi, kwamba pingamizi lake limeshindwa na sababu ya pingamizi hilo kushindwa ni kinyume na ibara ya 67 kifungu cha pili ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ambayo inaeleza sababu zitakazofanya mtu asiwe mbunge, ambapo Erasto hakuainisha ni sifa ipi. Hata hivyo, ameeleza kuwa Matiko ana haki ya kukata rufaa kwa Tume Huru ya Uchaguzi ndani ya saa 24. Matiko aliandika barua tume akieleza kuwa Kangoe hakukidhi sifa za kugombea kupitia ACT Wazalendo, kwani aliteuliwa na chama hicho akiwa bado hajafikisha siku 7 za kuwa mwanachama kama zinavyotaka kanuni za chama hicho, lakini pingamizi lake limeshindwa. Sasa mara baada ya stori hiyo kwamba Matiko ameshindwa pingamizi, kama ambavyo nimekuambia, taarifa nyingine ambazo zimepatikana na zimepostiwa pia na mwandishi Alois Nyanda Star TV anasema pia na yeye Matiko amewekewa pingamizi na mgombea wa ACT Bwana Jackson Kangoe hapo hapo Tarime mjini, ambapo Kangoe naye aliwekewa pingamizi. Sehemu ya pingamizi linasoma kuwa hukumu ya mahakama ya tarehe 14 mwezi wa 12 2023 ilimpa uhalali wa wanachama Esther Matiko kuwa ni Chadema ili aendelee kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hadi tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 2025. Hivyo Esther Nicolaus Matiko anasema hivyo Esther Nicolaus Matiko alichukua fomu ya kuomba kuteuliwa kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi CCM huku akiwa mwanachama halali wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa mujibu wa hukumu ya Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam tarehe 14 mwezi wa 12 2023. Hivyo kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria ya vyama vya siasa na hukumu ya Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam, hadi anachukua fomu kugombea kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, bado Esther Nicolaus Matiko alikuwa mwanachama halali wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na sio mwanachama halali wa Chama cha Mapinduzi CCM. Hivyo amekosa sifa za kugombea ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi CCM jimbo la Tarime mjini. Maelezo yanasema, lakini pia inathibitisha Esther Nicolaus Matiko hana uadilifu, kwani alikula kiapo kuitetea na kuilinda na kuiheshimu Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kinyume chake alienda mahakamani kutetea wanachama wake na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema huku akiwa na kadi ya Chama cha Mapinduzi CCM. Alichokifanya ni dharau kubwa kwa Mahakama Kuu ya Tanzania, na Matiko ameonyesha kadi yake kuwa amekuwa mwana CCM tangu mwaka 2023 na wakati huo huo mbunge wa Chadema, ameandika Alois Nyanda. Hiki ni kizungumkuti ambacho kinaendelea pale Tarime mjini. ACT na wenyewe wameamua kumwekea pingamizi Matiko kwamba wanasema uteuzi wake si halali kutokana na hizo sababu ambazo wamezitoa, lakini hii ni mara baada na ya yeye Matiko pia kuweka pingamizi alafu akashindwa, ingawa ameambiwa anaweza akakata rufaa kwa saa 24, ingawa taarifa tulizonazo mpaka hivi sasa bado hajakata rufaa. Hizi ni heka heka za siasa mwaka huu wa 2025. Bado tutaona mengi. Hapa ni Day 2 News.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.